We finish with banditry, the next frontier is to make sure that we get rid of these goons that have been organizing politics. Na mi nataka kumwambia huyu aliyekuwa naibu wa rais huyu Wamunyoro ya kwamba tuliarrest jana hiyo goons yako, na kuna wengine bado tutaarrest yao goons yako. Wache kwenda kusimama juu ya gari unasema Murkomen, Murkomen that, sijui Murkomen, sijui mtu halali bila kusema jina yangu na ya rais ya asikii mzuri asipoita jina yangu. And mambo yote yenye anasema ni ya uongo. Yeye mwenyewe ndio organizer wa goons. Yeye ndiye alipanga police station ichomwe kwa Kikuyu, police station ichomwe kwa Ol Kalou, kotini ichomwe kwa Kikuyu, biashara ilootiwe supermarket kwa Nyeri, kwa Murang'a, kwa upande wa Meru, kwa Nairobi OTC na sehemu zingine, alafu anakuja kutana anasema goons, goons inatusumbua. When he was organizing that violence, na huyu mtu nilijua mapema. In fact hata muulize marafiki zangu, wakati kulikuwa na maandamano ile ya kwanza 2023, wakati sisi tunapanga security ichunge watu, yeye alikuwa anapanga goons kwenda shamba ya Uhuru Kenyatta hapo kwenda kuchukua kondoo na mbuzi. Na mimi nikamwambia yeye, nikamwambia hii laini si mzuri. Saa hizi tuko ofisi, tomorrow pengine tuko nje. Haikukaa miaka 2 yeye akajipata huko nje. Sasa analia huko, na yeye ndio alikuwa anapanga mambo ya goons kuibia watu wengine shamba ya watu. Arudishe kwanza mbuzi na kondoo ya Uhuru Kenyatta kabla hata atajituambia mambo ya ati kuna goons kwa Kenya. We know you. He can fool other Kenyans, but at least Wamunyoro cannot fool me. I know his capacity and his thinking is just about violence. And we want to say we want leaders that have alternative ideas. Government cannot be built with the idea, with the kind of language hii watu wanatumia. We want a government that has alternative ideas. Sio, yani huyo mtu tu akisimama anaita rais majina, sijui Kasongo, sijui nini, na anamaliza rally bila kusema barabara, bila kusema maendeleo, bila kusema economy. Yani akishasimama tu anasema hey, Kasongo, hey, hey. Na watu wakicheka anafikiria wamempenda, hajui wanamchekea yeye kusema na hii alikuwa naibu wa rais kweli ya nchi gani? Because you cannot even see traces of leadership in such kind of people. And I want to say that we need a leadership that looks forward to proper governance in our country.